Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi imekabidhi jengo la Terminal 3 kwa mamlaka ya uwanja wa ndege wa Amani Abeid Karume. Wizara hiyo imekabidhi jengo hilo leo tarehe mosi Disemba, ambapo imeahidi kuwa jengo hilo litaimarisha huduma na hata kukuza uchumi kutokana na matumizi bora ya jengo hilo.
Kwa niaba ya wizara, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri, leo hii nakukabidhi jengo hili rasmi la Terminal 3. Jengo kama linavyoonekana, gani jengo hili linatunzwa, lakini pia ukumbuke kwamba jengo hili limejengwa na serikali kwa gharama kubwa. Serikali imetumia karibu bilioni 128 katika ujenzi wake, na dhamira ya serikali sio kujenga hili jengo likakaa, tunatakiwa litumike. Hizi fedha ni za mkopo, fedha hizi zinatakiwa zirudi. Kwa hiyo ninakukabidhi hili ulisimamie na uhakikishe unalitunza na uhakikishe fedha za mkopo ambazo zimetolewa na serikali zinarudi.
Katika makabidhiano hayo, Waziri Rahma ameitaka mamlaka ya uwanja wa ndege Zanzibar kuimarisha huduma bora ambazo zitapelekea kukua kwa uchumi wa nchi.
Mamlaka kwa kweli hili jengo wamekabidhiwa, lakini wanatakiwa walitunze kwa kwenye usafi, kushughulikia vifaa pamoja na huduma, kwa sababu huduma bora ndo ambazo zitapelekea yale ambayo tumeyasema, uchumi utakuwa, kwa sababu wakitoa huduma bora na watalii watakuja kwa wingi, wageni watakuja kwa wingi, kwa hivyo uchumi utakuwa. Kwa hivyo nawaomba walitunze na pia watoe huduma bora.
Kwa upande wake, Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, Amur Hamil Bakari amesema kuwa ana imani kwa mamlaka ya viwanja vya ndege na kwamba watatekeleza kama ambavyo wameahidiana ili kutimiza lengo kuu la serikali ya awamu ya 8, sambamba na kueleza kuwa kuna kazi kubwa wanayoifanya ili kupata wafanyakazi bora ambao watasimamia vyema katika jengo hilo.
Mkataba wa Dnata ni wa muda mrefu kidogo, lakini kutakuwa kuna vipindi vya kukaa tena kwenye meza kujadiliana kuona wametekeleza hivi yale ambayo tumekubaliana na zile obligations za serikali tumezitekeleza namna gani. Personnel need assessment ambayo itatusaidia kutambua tunawahitaji wafanyakazi wa aina gani na wangapi katika eneo gani.
Mwanzoni, kaimu mkurugenzi wa mamlaka ya uwanja wa ndege Zanzibar, Seifu Abdallah Juma, amesema miundombinu pekee haitoshi, hivyo ipo haja ya kutoa huduma bora ili kufikia malengo ya serikali.
Nafahamu vile vile kwamba miundombinu pekee haitoshi, lakini nafikiri utoaji wa huduma bora inapaswa kuendana na miundombinu tuliyopewa. Ahadi yetu kwamba tutajitahidi miundombinu ambayo tumekabidhiwa leo itaendana na utoaji wa huduma bora, lakini vile vile tunaahidi kuitunza ili kuhakikisha kwamba yale malengo ya serikali yanafikiwa.
Kwa upande wake, mhandisi kutoka Beijing Construction, Bilal Jiao Shangyang, amesema
Construction, we work together and they give us a lot of help. I wish that Zanzibar more better and better in more and more tourists comes here and have better future.
jengo hilo la Terminal 3 lina uwezo wa kuhudumia abiria milioni 1.6 kwa mwaka. Kwa sasa mamlaka ya viwanja vya ndege inapokea ndege kutoka mashirika ya ndege za kimataifa 32 ambayo yanatumia jengo la Terminal 3 ni mashirika matano.
Kwa sasa tuna mashirika ambayo active ambayo yanafanya kazi kama mashirika 32. Tumefungua uwanja huu kidogo, tulikuwa tunatumia kwa majaribio, tuna kama mashirika ya ndege matano, lakini yaliyobakia yanafanya safari zao katika jengo la pili.
Mtazamaji wa Zinjibartv, toa maoni yako chini ya video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Nusra Khamis, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.